Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe tu subscribe ili uwe mmoja ya wanafamilia na uendelee kupata kila taarifa ambayo inakuwa imetufikia. Wengi itakwenda kutushangaza, wengi kama vile hatuamini kwa hiki ambacho kimetokea. Sasa inabidi tuamini tu, maana haya yote ni maamuzi ya bodi ya klabu ya Simba. Tulishangaa kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans kumtimua kocha Zlatko Krmpotić ambaye yeye alikuwa tayari ameweza kushinda michezo yote. Baadaye Yanga wakamuondoa na Cedric Kaze kuchukua mikoba yake. Sasa jambo kama hilo tena kwa wakati mwingine ndani ya klabu ya Simba kuelekea mchezo wao dhidi kuelekea mchezo ambao wanakwenda kucheza huko Kombe la Mapinduzi. Tayari klabu ya Simba imemtimua kocha Sven vandenbroeck. Mimi kwa upande wangu imenishangaza na wengi, na wewe pia itakushangaza. Tayari klabu ya Simba imemtimua kocha huyu. Sijajua ni kipi haswa ambacho wameangalia klabu ya Simba, lakini hebu twende kwenye barua ya klabu hiyo ya Simba ambayo imeitoa usiku huu. Taarifa kwa umma. Bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inawatangazia wanachama na mashabiki wa Simba kwamba leo tumeachana na kocha mkuu Sven vandenbroeck kwa makubaliano ya pande zote mbili. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Sven kwa mafanikio tuliyoyapata katika kipindi alichokuwa na Simba, ambapo tuliuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kombe la FA, ngao ya jamii na kuifikisha timu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kufuatia hatua hii, kocha msaidizi Selemani Matola atakaimu nafasi iliyoachwa na Sven mpaka pale tutakapowatangazia atakayechukua nafasi hiyo hivi karibuni. Tunatambua kuwa kocha Sven ataendelea kuwa familia ya Simba, inamtakia kila laheri katika shughuli na maisha yake. Simba nguvu moja. Kwangu kama sijaamini hivi, kwangu kama nimeshangaa, kocha ambaye tayari amewapa mafanikio makubwa klabu ya Simba. Msimu uliopita walishindwa kufuzu moja kwa moja hatua ya makundi. Sasa kwa wakati huu Sven vandenbroeck anawafurahisha Simba, lakini klabu ya Simba haijamvumilia. Wengi hawampendi na wengi hawamkubali. Mashabiki wengi walikuwa wanazungumza yao kwamba kocha huyu anabebwa na wachezaji. Hilo huenda ndilo ambalo wameliangalia Simba. Siku ya kesho ni dhidi ya Chipukizi, wanashuka huku kocha msaidizi Selemani Matola anashikilia. Kwa upande wako, unadhani klabu ya Simba ilistahili kumtimua Sven vandenbroeck kwa sasa? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Pia tukumbuke Sven vandenbroeck kapita kama kocha ndani ya timu ya Nick Volvo, kapita ndani ya Zambia, timu ya taifa, na baadaye akajiunga na Simba, na sasa Simba tayari wamemuondoa. Mimi kwangu limenishangaza, sijui kwa upande wako. Naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe moja na familia. Asante kwa time yako, Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.